Okay, what's up ladies and gentlemen? Welcome back to my YouTube channel. They call me Talent. Au sio bwana, leo tuko hapa kwa ajili ya kuelekeza namna gani ambapo tunaweza tukapiga simple zuku kali sana, then kila kitu kikawa kimeeleweka kwa ndani ya muda mfupi sana. So first of all, tuanze katika upande wa drums, okay? So kama vile ambavyo unaona hapo kuna hiyo hi-hats. So hii ikaja nikaibebanisha na hii snare. So maana ya kufanya hivyo ni kuifanya ile snare yetu isiwe curve sana. Unajua nikiplay hapa, so you see snare inakuwa ipo curve sana. Yeah, so make sure unapopiga zuku lazima kuwe na hako ka hats kidogo kwa mbali ili kusudi kawe kanasaidia kufanya hiyo snare iwe smooth, okay? So kwenye kick ikawa simple. Okay, tukaja kumalizia na hii shakers. But shakers sikutaka isikike sana, kwa hiyo nikawa nimeipunguza sana. Kwa hiyo kwenye upande wa kick snare mambo yakawa hayo, ni simple sana. Kwa hiyo kitu cha kwanza katika upande wa instrument tukapiga hizi kodi. So very simple trick, unaweza ukacopy pia wewe hizi progression ya hizi guitar kwa kujifunza kwenye kupigia kwenye hizo beat zako wakati unaendelea kujitafuta. So hii ni progression simple sana. Kwa baada ya hii tukaja hapa tukapiga kodi. Pia ningependa kuitambulisha hii plugin mpya ya Lounge Lizard. Ni plugin nzuri sana, iko na preset kibao kibao ya vinanda na vinanda vyake ni vikali kweli kweli. So ni plugin fulani hivi amazing kama ambavyo unaona mzigo wote huu hapa mzee. Ina vinanda vya ukweli, vinanda vikali sana, unaweza ukaedit instrument zako kwenye upande wa delay, reverb na kila kitu. So it's a very good plugin, okay? So tusikize peke yake. Okay, so kuja kujumuisha hapa na gitaa. Tukaongeza hapa kitu kimoja hicho. So kwenye upande wa zuku vitu kama hivi ni muhimu sana. Hii inaitwa orchestral na preset ambayo imetumika ni hii hapa. Kwenye upande wa string selection hii hapa full string spiccato. So ni nzuri sana na iko na sound nzuri sana pia. Umeona? Okay. So unapokuwa unapiga zuku, string kama hizi hapa kuingizia katikati ni vizuri sana. Na unakuwa unazipigia huku mwishoni mwishoni kidogo ili kusudi hapa katikati pasiwe na fujo nyingi, okay? So kwa pamoja na mzigo wetu ule. Yeah. Very simple kabisa kabisa kabisa. Na kitu kingine ilikuwa ni hii. So hii ni rhythm ni kama kionjo tu ambacho maybe unaweza wewe pia ukajaribu kupiga kionjo chochote ambacho unahisi kinaweza kika make sense katika masikio yako, lakini I was just to give you the formula ambayo unaweza ukafuata kwa kuanzia ikakupa matokeo mazuri. Kwa tusikilize. Yeah, so nimepiga tu rahisi tu. Tan, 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 tan. Yeah, so sometimes Unaweza ukaangalia kama hivyo, then ukajiongeza ukaamua kupiga katika style yako na ukapata kitu kizuri zaidi, okay? So ndio namna ambavyo tunaweza tukapiga zuku ambayo iko standard na nzuri. Na kitu kingine cha mwisho hapa ilikuwa ni bass. Hii beat haina mambo mengi kabisa. Kwa ni bass. Yeah. So kwa pamoja. Okay, ndio hivyo ambavyo tunaweza tukapiga beat ya zuku simple. Chukua vitu kidogo tu na ikawa kali sana kama utazingatia hizo procedure ambazo nimekupa hapo ndugu yangu, sio? Mimi naitwa Talent. Kama kuna sehemu nimekuacha, acha comment. Kama kuna sehemu umeelewa pia like, share kwa kutosha ili watu wengi pia wazidi kujifunza, sio? Mimi niko katika video inayofuata. Ila cha kukumbusha ni kwamba kwa wale ambao wanahitaji plugins zipo za aina yoyote ile, kwa wale ambao mnahitaji sample pia zipo, kwa wale ambao wanataka preset za vocal zipo, kuna wale ambao wanapenda kufundishwa online, hawako Tanzania, wako Marekani, Kenya, Zimbabwe, Uganda, South Africa, popote pale Talent anaweza kukufikia bila matatizo yoyote. Cha kufanya, chukua namba zangu hapo, nipigie WhatsApp, tutaweza kuwasiliana na utapata chochote kile ambacho unakihitaji. Kama uko Tanzania basi pia nipigie au nitumie message kwa muda wangu, nitakujibu na tutawasiliana bila tatizo lolote. Mimi ni kwage bana, hope umejifunza kwa namna moja au nyingine. Nikuone tena katika video inayofuata.